Vijana wawili Idi na Samueli wanaodhaniwa kuwa na umri wa miaka 19, wakazi wa mtaa wa Wang'warai, wilaya ya Babati mkoani Manyara, waliokuwa wakijishughulisha na kazi ya uafisa usafirishaji maarufu bodaboda, wanadaiwa kufariki dunia kwa kifo cha utata, ikidaiwa kuwa wamefariki kwa kugongwa na gari la polisi mara baada ya kukaidi amri ya kusimama kwa madai wamebeba madawa ya kulevya aina ya mirungi. Inaelezwa kuwa vijana hao wawili walikuwa wakisafirisha mirungi gunia moja, na waliposimamishwa na polisi kwenye ukaguzi hawakusimama, wakiwa wamepakizana kwenye pikipiki moja, na kisha polisi kuanza kuwakimbiza mpaka maeneo ya Minjingu, na ndipo inaelezwa walipata ajali na kisha kufariki dunia. Akizungumza mara baada ya shughuli za mazishi ya kijana Idi yaliyofanyika Jumatatu ya Oktoba 21, huku mwili wa Samueli ukitegemewa kupumzishwa Jumanne Oktoba 22, baba mkubwa wa kijana Idi Yusufu, Abdalla Idi, amesema kuwa vijana hao hawakuonekana tangu Oktoba 19, na ndipo walichukua uamuzi wa kuwatafuta na kisha kwenda kukuta miili yao ikiwa chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya wilaya Babati Mrara. Na alipomuuliza msimamizi wa mochwari juu ya namna miili hiyo ilivyofika mahali hapo, walijibiwa kuwa waliletwa na askari polisi. Aidha, Bwana Abdalla amedai kuwa mara baada ya kupata miili hiyo waligundua kuwa kijana mmoja Idi alikuwa amevunjika miguu yote miwili na kupondeka sehemu ya kisogo. Kwa upande wa mwenyekiti wa maafisa usafirishaji mkoa wa Manyara, Bwana Omari Adamu Bakari, amesema kuwa kwa upande wa taarifa walizonazo juu ya vifo vya vijana hao inawapa utata wa namna ya kilivyotokea, na kwamba Idi alitoa taarifa kabla ya kifo chake kuwa yeye ni mkazi wa maeneo ya VETA, hivyo kwa nini jeshi la polisi halikupeleka taarifa kwa familia ikiwa walikwisha pata kwa marehemu na wao kuamua kukaa kimya mpaka familia ilivyoamua kuwatafuta. Hata hivyo, jeshi la polisi mkoa wa Manyara kupitia kwa kaimu kamanda wa polisi Lucas Mwakatundu, akizungumza na chombo hiki cha habari kwa njia ya simu, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa askari polisi wakiwa kwenye ukaguzi wa kawaida walitokea vijana hao wakiwa wamepakizana pamoja na gunia la mirungi na kisha kuacha barabara kuu na kuelekea maeneo ya Ziwa Manyara, na askari kuanza kuwafuatilia, na ndipo waliwakuta mbele wakiwa wamepata ajali kisha kuwapeleka hospitali ya Mrara na kugundulika kuwa wamepoteza maisha. Hii ni Wepesi TV, jina langu ni Raymond William.
Kwa jina naitwa Omari Adam Bakari, ni mwenyekiti wa maafisa usafirishaji wa pikipiki ya tairi mbili ya abiria mkoa wa Manyara. Leo hii tumetoka kumzika mwenzetu anaitwa Idi ambaye juzi inavyosemekana maeneo ya Minjingu ama Mswakini huko, yeye akiwa na mwenzake Samueli walikuwa wakisafirisha mirungi, na baada ya hapo, kwa taarifa tulizonazo, walisimamishwa na maaskari wa jeshi la polisi ambao walikuwa wako katika doria zao kwa maeneo hayo, lakini baada ya hapo hawakusimama na gari ilianza kuwafukuzia kwamba walihisiwa wamepakia mirungi. Lakini baada ya hapo hawa vijana wote wawili pamoja na pikipiki yao waliweza kupoteza maisha baada katika huo mfukuzano. Lakini kwa maelezo tunayoyapata vijana hawa, kwa maelezo ya awali tuliyoyapata katika huo mfukuzano, kwa sababu walikuwa wanaambiwa simama na walikataa, walienda kupandia ngema ama ukuta na wakaweza kudondoka, na mmoja hapo hapo aliweza kupoteza maisha. Na Idi baada ya kufika hospitali muda mfupi tu naye alipoteza maisha. Kwa hiyo wa kwanza aliyekuwa amefariki ni Ni Samueli, kwa taarifa ambazo tulizokuwa tumezipata. Katika kufuatilia siku ya pili, wananchi wa Ng'ong'warai walikuja paka katika ofisi zangu za maafisa wa usafirishaji na kutuambia, mwenyekiti, tunavyopata taarifa vijana wetu wamekufa, na sisi tumeenda kituo cha polisi na tumeikuta pikipiki, lakini vijana hatujui mahali walipo. Ni mimi nilishuka moja kwa moja na kumpigia kaimu OCCID ambaye anaitwa Afande Chisano, na niliongea naye akaniambia, bana mwenyekiti, naomba uje hapa kituo cha polisi ili niweze kukupa taarifa kwa vizuri. Kweli nilifika pale nikiwa na wajumbe kama watatu, nilimwacha nje mmoja na nikaingia ndani nikamwambia Afande Chisano, hatuwaoni vijana wetu, lakini pikipiki tunaiona iko hapa kituo cha polisi na hatufahamu mpaka sasa vijana wetu wako wapi. Kwa ufupi tu, Afande Chisano aliniambia, mwenyekiti, wale vijana sisi hatuwajui ni wa wapi, lakini mpaka sasa nakueleza wale vijana wako hospitali ya mji wa Babati na mpaka sasa wamefariki, Idi pamoja na huyo Samueli. Nikamwambia sasa Afande Chisano, mbona mimi kama mwenyekiti hamkunipa taarifa? Wakasema wale vijana sisi tulikuwa hatuwajui kama ni wa Babati mjini, tulikuwa tunawajua labda ni watu walikuwa wanasafirisha mirungi kwenda mkoa mwingine ama kwenda wilaya nyingine. Basi sisi tulitoka na baadhi ya maafisa wa usafirishaji pamoja na wananchi na tukaenda hospitali ya Mrara Babati mjini, na kiukweli tuliweza kutambua mwili wa kwanza ni wa Idi na mwili wa pili ni wa Samueli, na wote sasa ni marehemu kwa wakati huo kwa sababu wako mochwari. Lakini naomba niseme jambo moja, shida inayojitokeza hapa ni kwa baada ya pale wale wote waliweza kupoteza maisha, ndo shida iliyojitokeza katika ule mfukuzano. Maana yake kwa taarifa tunayoipata ni kwamba wao walienda kugonga ngema ama ukuta wakaanguka, kwa sababu pia walikuwa spidi kali sana, kwa taarifa nilizonazo mimi. Lakini kama watu wana taarifa zingine hao watu wengine ndo wanatakiwa kujibu. Lakini shida yangu kubwa sana ni kwamba jamii inasema kwa nini mauaji ya namna hii yaweze kujitokeza wakati jeshi la polisi lina mbinu nyingi za kukabiliana na uhalifu wa aina yoyote ile, kwamba ndio wamebeba mirungi, lakini kilichoenda kutokea huko kitafsiri maana yake ni watu wamekufa katika nini sasa? Je, ni sahihi katika kifo chao kile, hali ya kuwa waliambiwa simame na wakakaidi wakaanza kufukuzwa? Hayo ni maswala mengine ambayo tutayazungumza siku nyingine. Mashaka yetu tunayepata kwamba mtu mmoja katika wale ambao ni Idi, sasa kwa sasa ni marehemu, alitoa taarifa kwamba baada ya ajali ile alitoa taarifa akasema, mimi bana nyumbani ni VETA. Sasa ilikuwa ni mchana wa alasiri, saa 9, taarifa tulizonazo sisi, lakini mpaka usiku wake, mpaka kumekucha, hakuna taarifa zozote ambazo sisi kama uongozi tulipewa ama wananchi wa eneo husika ambao ni Waang'warai, mtaa wa Ang'warai, walipewa taarifa hiyo. Kwa hiyo shida iko hapo tu kwamba basi inawezekana watu wanaanza kutafsiri kuna makosa ambayo pia yalifanyika, kwa sababu taarifa kama zilitolewa, mimi ni mtu wa VETA, kwa nini watu wasiende huko VETA na kutafuta taarifa zaidi? Kwa hiyo mashaka ndo alipoanzia hapo. Sasa kama bila watu kufuatilia labda jeshi la polisi kule na kuambiwa marehemu mahali walipo, ni mpaka leo basi familia na wana Ng'warai ama tasnia hii kwa ujumla bado ingeendelea kusema watu wao wako hai, si ndio tafsiri yake? Kumbe watu hao wameisha kufa siku 2-3 zilizopita.
Mimi kwa majina naitwa Abdalla Idi, mkazi wa Ng'warai. Jana mida saa 3 tulipata taarifa kwamba watoto watapotea toka juzi. Juzi ni saa 1:30 ndio nilikuwa naanza kusikia taarifa kwamba watoto wameanguka, watoto wameanguka. Lakini mwisho wa siku mpaka jana kumekucha hakuna taarifa yoyote tuliyoipata kwamba wako wapi. Lakini jana asubuhi mida saa 3 nikapigiwa simu na mtu akaniambia bana, wale watoto nasadikika wako wapi? Wako hospitali ya Mrara na hawako salama. Basi ndio baadaye mimi nikaondoka hapa nikashuka hospitali. Baada ya kufika pale nikauliza, nikaambiwa elekea mochwari. Nikaenda mochwari. Baada ya kufika mochwari nimekuta kweli watu ni wengi sana. Kumbe watu tayari safari taarifa zimefanya zimeshasambaa. Basi ndio tukaomba pale kuwaona, na bahati nzuri wakaturuhusu, tukaona wale watoto kweli, tukawatambua ni wa kwetu. Baada ya kuwatambua sasa ndio tukatoka pale sasa. Kutoka pale ndio tukaenda mpaka kituoni. Baada ya kufika kituoni pale wakatuambia nendeni, alafu kesho mje, ambaye ndio leo. Lakini jana mchana ndio askari nikawa nimeenda pale mimi mchana kwa ajili ya kumhifadhi marehemu asiharibike. Nikaenda nikaongea na daktari pale, nikamwambia na ndio yule mtu wa mochari pale. Nikamwambia naomba huyu hao marehemu basi tuwachome sindano kwa sababu watakaa mpaka lini? Mpaka kesho. Basi nzuri pale wakatukubalia, wakawachoma sindano. Baada ya kuwachoma sindano pale ndio kidogo akaniambia kuna askari anakuja, sasa wewe subiri, kuna wanataka waje wafanye nini? Wamkague kaumia wapi, kaumia wapi. Kweli kwa bahati nzuri tukawa tumemsubiri pale askari, akawa amefika kweli, akawakagua wale watoto, lakini sehemu ambayo tumezikuta ameumia kama huyo wa kwangu ni sehemu ya kichwa kwenye kisogo na uso na miguu yote imefanyaje? Miguu yote imevunjika.
Kichwa kilikuwa katika hali gani?
Kichwa kimebondeka kwenye kisogo huko na huu uso ndio umechubuka chubuka, lakini miguu yote imevunjika, yote miwili imevunjika. Sasa baada ya pale tulivyotoa maliza, akasema sasa tutawaruhusu kama mtakuja kuchukua mwili kesho, basi mtakuja kuchukua, sisi tumaliza shughuli yetu. Sasa ndio leo tumeenda kuchukua mwili, lakini kabla ya kwenda kuchukua mwili, wale watoto jana juzi walivyoondoka walikuwa na simu zao. Ndio tukawa tumeondoka sisi kama wanne leo, tukafika mpaka kituoni pale kuomba tu zile simu za wale watoto ziko wapi, lakini wakatuambia kwamba simu zipo, mtakuja kuzichukua baada ya nini, ya kumaliza nani, kwa sababu zile simu bado watakuwa na shughuli zao nadhani. Ndio ametuambia hivyo. Kwa hiyo sisi baada ya pale ndio tukatoka tukachukua mwili tumekuja kuzika.
Polisi ndio ambao walikuja walileta miili hospitali.
Nilivyofika siku ya jana, nilipofika hiyo saa 3, nilimuuliza yule mtu wa mochwari, nikamwambia hawa watu wamefikaje hapa? Akasema wameletwa na polisi. Wameletwa saa ngapi? Ananiambia jana saa 10, ambayo ni juzi sasa. Unaona?
Polisi mlivyozungumza nao kwamba miili wamekuta wapi, ilikuwa mazingira gani, wamewaambiaje?
Kwa leo wanavyotuambia, kwa sababu jana hatujaongea nao kitu chochote. Lakini leo tulipokuwa tumemkuta yule mmoja tumeongea naye pale, anasema imetokea Minjingu. Ajali imetokea Minjingu. Ndio alivyotuambia sisi leo. Sasa tukaambia hii ajali ilikuwaje? Wameanguka na bodaboda, wamegongana na bodaboda au wamefanyaje? Naona akasema watoto walikuwa wameenda wamekutana na gari ya polisi huko, sijui ndio walienda kuchukua sijui ni mirungi, sijui. Lakini anasema yeye alisema mirungi. Na akasema na mirungi yenyewe sasa hivi ni gunia nzima iko hapo ndani. Unaona, sisi kwa kweli mirungi hatukutaka kuiona. Sisi tulichokuwa tunataka tujue tu hao watoto huko walikoanguka, wameanguka tu au wametumbukia korongoni au wamegongana na nini? Ndio tulikuwa tunataka kujua. Lakini sasa wanasema walipokutana na hiyo gari ya polisi wakawa wanakimbia, sasa wakawa wanakimbizwa. Kwa hiyo maelezo yule askari akawa amegonga nini? Amegonga jiwe.
Kwamba polisi walikuwa wanawakimbiza wao
Wao ndio wanakimbiza, wao ndio wanakimbiza hao. Unaona? Sasa katika kukimbizana itakuwa sasa kwa sababu wenyewe wana pikipiki na wale wana gari, pikipiki itakuwa inakimbia na gari inakimbia, sasa wanafukuzana. Unaona, mwisho wa siku wale ndio wakagonga nini? Kwa maelezo yao leo wakagonga jiwe. Sasa walipogonga jiwe ndio haya mambo yakatokea, ndio ajali ikatokea. Ndio kwa maelezo tuliyopata leo kutoka polisi.
kutoka polisi.
Na maelezo ya kwamba walikuwa wamebeba mirungi yametoka polisi.
Tulifika pale kituoni leo na siko peke yangu. Nilikuwa mimi, tulikuwa na mwenyekiti wa mtaa, sasa hivi tuseme sio mwenyekiti kwa sababu ni mstaafu. Mwenyekiti sasa hivi wameshamaliza muda wao. Lakini tulikuwa pale pamoja na mjomba wake na yule mwenzangu ambaye ndugu yake kesho ndio tunamzika. Sawa, tulikuwa wote pale. Anasema mkitaka kuona hata yuko dadangu mmoja sijui kwa hapo sasa naye tulikuwa naye. Naona akasema ile gari ilikuwa na nani, ile mirungi hata sasa hivi ni gunia liko hapo. Lakini kwenye kwenda kuangalia ile gunia la mirungi kwa kweli hatujakwenda. Kwa sababu ishi tuna nani, hatukuwa na sababu ya kwenda kuangalia gunia. Ila cha msingi sisi tunachosema, sisi tutamkabidhi Mungu. Mungu ndio atatenga jambo lake. Ndio hivyo tu.
Ana umri gani kijana huyu?
Kijana miaka 19, mdogo sana.
Miaka 19. Alikuwa anafanya shughuli gani?
Yule ni niseme ni bodaboda tu, wala hana kazi nyingine. Hana kazi nyingine.
Na yule mwenzake ana umri gani?
Kwa maelezo niliokuta pale ana miaka 19. Yaani wote wamelingana umri. Kwa sababu jana nilifika pale nimekuta maelezo yote yako pale.
Na kwa upande wako nyie kama wazazi na familia, mlishawahi kupata taarifa zozote kwamba watoto wenu labda wanajishughulisha na shughuli hizo?
Hapana, hapana, hapana.
Mjawahi kupata taarifa yoyote?
Hapana. So unajua vijana siku hizi wakishafika umri wa kuanza kujitafutia hela, hawezi kukwambia mambo yake. Akitoka anatoka. Saa ingine unaonana naye jioni. Sasa mambo yake mengi hawezi kukushirikisha. Unaona? Wewe ukitoka na kwako na yeye anatoka na. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Kwa hiyo kitu mimi sijui kama anafanyaga hiyo kazi.
Kwa majina Yusufu Idi Abdalla. Baada ya kupata taarifa kama watoto wamepotea, tukaenda kuwatafuta. Kwenda kuwatafuta hatujawapata, tukaingia ndani ya polisi pale. Tulifika polisi, wakatuambia watu wenu wako wapi? Mrara mochwari. Ndipo tulipofuatilia miili yetu.
Ni kijana wako wangapi? Marehemu ni kijana wako wangapi?
Kwa kijana wangu wangapi? Wa kwanza.
Wa kwanza. Kati ya watoto wangapi?
Katika watoto watatu.
Katika watoto watatu.
Ndio.
Polisi nyie wamewaambiaje familia kwamba ni tukio la namna gani? Polisi
Hatujajua mpaka sasa.
Hakuna taarifa zozote polisi wamewapa kuhusiana na tukio?
Mimi sijaweza kusikia lolote.
Ni kweli kwamba mnamo tarehe 19 mwezi wa Oktoba majira ya saa 4 kasoro 20 asubuhi, askari wakiwa katika ukaguzi wa kawaida wakiendelea doria zao kwenye kizuizi cha Minjingu katika barabara kuu ya Arusha Babati ambacho kipo kwenye kijiji cha Minjingu, kata ya Nkaiti, tarafa ya Mbogwe. Wakati askari wakiendelea na ukaguzi wao pale, ilitokea pikipiki ikiwa na vijana wa kiume wawili pamoja na gunia la sulfate haya makubwa yenye uwezo wa kubeba zaidi ya debe 6, likiwa limejaa wamepakizana kwa pamoja. Lakini walipokaribia kizuizi kile cha Minjingu, wakaona pale kupita inaweza ikawa shida, wakaacha barabara kukimbilia uelekeo wa Ziwa Manyara. Na ndipo askari walipoanza kuwafuatilia kwa gari, wakawakuta mbele wamepata ajali. Kwa pale kwenye ajali ndio kuwachukua pamoja na mizigo yao ile kuwapeleka hospitali.
Ndio.
Ikaja kugundulika kwamba mmoja wao akawa amefariki.
Labda kamanda, hii ajali ilitokea katika mazingira yapi? Kwa sababu kuna taarifa za familia zinasema kwamba waligongwa na gari la askari polisi.
Sana. Wale walikimbia polisi. Kwa polisi walianza kuifuatilia pikipiki ndo wakawakuta kule mbele wamepata ajali, kama si waligonga kitu hapo, lakini walikuwa walipata ajali katika kuwasaidia kupeleka hospitali.
Ndio.
Ikagundulika pale hospitali kwamba mmoja ameshafariki na mwingine akabaki kuendelea na matibabu.
Kuna sintofahamu ya familia kwamba hawakupewa taarifa mapema kwamba miili ya watoto wao iko wapi.
Watoto, kuna familia zote imeshafanyia uchunguzi wa kitabibu na familia wameshakabidhiwa kwa ajili ya maziko.
Wanadai kwamba tokea ile tarehe 19 walikuja kugundua jana kupata taarifa mara baada ya wao kuhangaika kutafuta.
Sasa tatizo ni kwamba mtuhumiwa hajitambulishi yeye anatokea wapi.
Ndio.
Na mzazi wake ni nani. Na wamekutwa kwenye ajali wakiwa na hali mbaya. Huwezi kujua huyu ni mtoto wa nani na nyumbani kwao ni wapi. Kwa hiyo wamechukuliwa kupelekwa hospitali, ndio jitihada sasa zinaanza kutafuta. Yule mwingine aliyekuwa majeruhi na si ndo akaongea ongea hapo na mpaka wazazi wao wamekuja kupatikana. Kwa hiyo hiyo ya jana, yaani huwezi kumwokota mtu kwenye ajali hapo hapo ukajua huyu ni mtoto wa fulani, nimpelekee taarifa. Hiyo inakuwa ngumu kidogo.
Sawa, tunashukuru sana kamanda kwa taarifa hizo.
Asante.